Karibu ni kujuze taarifa mbalimbali za usajili huko barani Ulaya katika kipindi hichi ambacho zimesalia siku chache kabla ya kuanza kwa ligi kuu soka nchini Uingereza. Taarifa ya kwanza ya usajili ambayo imegusa vichwa vingi vya habari ni mara tu baada ya kupata majeruhi kwa kiungo wao James Maddison, klabu ya Tottenham Hotspur imejiandaa kutuma ofa rasmi kwa klabu ya Crystal Palace ili wamnase kiungo wao Eberechi Eze. Tottenham wana matumaini makubwa ya kuinasa saini ya Eze kwa haraka kabla ya klabu ya Arsenal kuingilia dili hilo ambao pia wameonyesha nia ya kumhitaji. Maslahi binafsi kati ya Eze pamoja na Tottenham Hotspur hayategemei kuwa changamoto yoyote kwa sababu Eze anaonekana pia kuvutiwa na klabu ya Tottenham Hotspur na wao wana matumaini ya kumpata ikiwa watafikia makubaliano ya dau la usajili na klabu yake ya Crystal Palace. Taarifa nyingine ya usajili ni klabu ya Bayern Munich tayari wamempa ruhusa winga wao Kingsley Coman kusafiri na kufanya vipimo vya afya tayari kwa ajili ya kujiunga na klabu yake mpya ya Al Nassr. Klabu ya Bayern Munich pia wanatarajiwa kupokea kitita cha euro milioni 30 kama ada ya uhamisho wa Coman, na sasa miambo hiyo ya Ujerumani imemgeukia Christopher Nkunku. Bayern wanataka kumsajili Christopher Nkunku, mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa kutoka Chelsea, lakini kufanikiwa kwa dili hilo kutatokana pia na dau ambalo klabu ya Chelsea watalihitaji. Borussia Dortmund, RB Leipzig pamoja na Inter Milan pia wameulizia uwezekano wa kumpata mshambuliaji huyo wa Chelsea. Klabu ya Nottingham Forest nayo kwa upande mwingine inakaribia kabisa kukamilisha usajili wa mshambuliaji Arnaud Kalimuendo Mwinga mwenye umri wa miaka 23, raia wa Ufaransa kutokea katika klabu ya Rennes. Nottingham wanarejea kulipa ada ya pauni milioni 26 kama ada ya usajili kwa mshambuliaji huyo ambaye pia alikuwa akihitajika na klabu ya Brentford kabla ya kushindwa kufikia makubaliano na klabu yake licha ya kufikia makubaliano na mchezaji. Lakini pia bado Nottingham Forest watamsajili James McAtee kutoka klabu ya Manchester City baada ya kuafikiana ada ya usajili na klabu yake ya Manchester City. Mlinzi wa kimataifa wa England Marc Guehi anaitumikia klabu ya Crystal Palace anaweza kuendelea kusalia klabuni hapo licha ya kuwa ameonyesha nia ya kuondoka na kutokuongeza mkataba wake ambao utamalizika baadaye mwakani. Kwa upande wa Guehi, yeye hana kipingamizi cha kuendelea kuitumikia klabu yake ya Crystal Palace, lakini pia klabu yake imeonyesha msimamo wa dhati kuwa haipo tayari kumwachia Guehi kwa fedha ndogo licha ya kuwa anamaliza mkataba wake mapema mwakani na wapo tayari kumwacha aondoke kama mchezaji huru. Liverpool nao kwa upande mwingine ambao walikuwa wakimhitaji Guehi hawapo tayari kulipa dau ambalo Crystal Palace wanalihitaji, huku wakijua wazi ya kwamba nyota huyo atakuwa mchezaji huru mwakani na wanafikiria kusubiri hadi atakapomaliza mkataba wake ili ajiunge nao. Liverpool walikuwa wakihitaji mlinzi mzoefu wakati huu ambao beki wao Ibrahim Konate anaingia katika mwaka wake wa mwisho wa mkataba na tayari wamekamilisha usajili wa mlinzi kinda Giovanni Leoni mwenye umri wa miaka 18 kutokea katika klabu ya Parma. Ofa ya Tottenham Hotspur kwa Guehi ilikataliwa na Crystal Palace na pia Newcastle walikuwa wakimuinda Guehi, tayari wameshamsajili mlinzi wa kati Malick Thiaw kutokea katika klabu ya AC Milan. Hizo ni tetesi tu za usajili ambazo zimejiri kule barani Ulaya, na ni kusihi mwana IREM TV uendelee kusubscribe na kubakia nasi katika channel yetu hii ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo wakati wote na mahala popote uwapo. Mimi ni Emmanuel Goodluck.